Mheshimiwa Naibu Spika, katika kurahisisha upatikanaji wa huduma ya umeme wa bei nafuu kwa maeneo ya pembezoni mwa jimbo la Tanga mjini, serikali kupitia REA inaendelea kutekeleza mradi wa Peri-Urban 3 ambapo mkandarasi aitwaye OK Electrical anaendelea na zoezi la kuunga wateja kwa baadhi ya mitaa kwa gharama ya shilingi 27,000, ambapo mpaka sasa jumla ya wateja 1302 wameshaunganishwa na huduma ya umeme. Aidha, maeneo yaliyosalia yapo katika mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 15 vya kila mbunge, ambapo jimbo la Tanga mjini litapelekewa umeme kwenye mitaa 15. Serikali inaendelea kuwahimiza wananchi kuunganisha umeme wakati ambapo ujenzi wa miradi unaendelea. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ummy.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Hata hivyo, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kata 10 kati ya kata 27 za halmashauri ya jiji la Tanga zina mitaa yenye sifa ya vijiji kama vijiji vya Muheza, Handeni vijijini, Mkinga, Pangani, Korogwe vijijini, kwa nini mitaa hii yote isiingizwe katika utaratibu wa wananchi kupata umeme wa REA wa shilingi 27,000? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wakuu wa nchi wamepitisha azimio la nishati safi la Dar es Salaam chini ya wenyeji wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa nini serikali isianzishe program maalumu ya kuwawezesha wananchi kuunganisha umeme kwa mkopo alafu walipe kidogo kidogo kupitia matumizi ya kila siku ya umeme? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kuhusiana na mitaa ya Tanga mjini ambayo Mheshimiwa amesema iunganishwe na REA kwa sababu ina sifa za vijiji. Ndio maana serikali tunatekeleza miradi ya Peri-Urban kwenye maeneo haya ili kurahisisha kuwafikia wateja zaidi kwa gharama nafuu. Na kwa sasa hivi ndio maana pia tumepeleka umeme katika vitongoji 15, lakini vile vile miradi ya Peri-Urban pia inaendelea ili wananchi waweze kuunganisha umeme kwa gharama nafuu. La kuendelea kuasisitiza ni kwamba wakati miradi inaendelea, basi wananchi waweze kuunganisha umeme ili kuepuka kadhia pale ambapo miradi inaisha. Kuhusiana na suala la pili la wananchi kuunganisha umeme na kulipa kidogo kidogo, ninapokea wazo la Mheshimiwa mbunge, tutaendelea kulichakata kuona namna ya kulifanyia kazi, kwa sababu huko nyuma tayari TANESCO walijaribu kufanya hivyo, baadaye wakawapa akiba Commercial Bank kufanya hivyo, lakini marejesho hayakuwa mazuri. Tutaendelea kuchakata kuona namna ambayo tunaendelea kulifanyia kazi ili wananchi waweze kuendelea kupata huduma. Kwa hiyo ni wazo zuri, tutaendelea kulichakata. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Sia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kuunganishia umeme wananchi wa kijiji cha Magugu, jimbo la Babati vijijini kwa bei ya shilingi 27,000 badala ya 321,000?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa swali la Mheshimiwa mbunge. Maeneo ambayo ni vijiji miji ambayo ina senta ndogo, gharama yake ya kuunganisha umeme ni 321,000. Na ndio maana tunapeleka miradi ya vitongoji kwa ajili ya kuwafikishia wananchi huduma ili wakati wanaunganisha gharama iende ipungue. Kwa mwaka huu wa fedha tutaongeza vijiji 50 kwa jimbo ambalo ameulizia Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wananchi wakati miradi inaendelea waweze kuunganisha umeme ili kuweza kukwepa kadhia hii pale ambapo miradi inaisha. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mabula.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mitaa ya Masemele, Kilabela, Bujingwa, Nyanguku, Butindo na Koronto ilikuwa katika ile mitaa 15 iliyokuwa inawekewa umeme wa REA, lakini baadaye mitaa hii imeondolewa kwa sababu iko mbali na laini kubwa. Je, ni lini sasa mitaa hii itasogezewa laini kubwa ili na wao waweze kupata umeme kama ambavyo wanapata wengine?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Miradi ambayo sasa hivi tunaenda kwenye vitongoji ni miradi ambayo ni ya ujazilizi, lakini inajumuisha kujenga miundombinu kwenye maeneo ambayo yamepitiwa tu na laini kubwa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika miradi ambayo tunaianza kama hii ya vitongoji takriban 9,000 tutakayoanza kwa mwaka huu wa fedha, basi na mitaa hiyo tutaiangalia na tutaona namna ya kuiangalia ili na yenyewe iweze kunufaika na huduma hii. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Rehema Juma.